Majira saa 6:30 mtaa wa Igoma A, kata Isanga, tarafa ya Sisimba, jiji na mkoa wa Mbeya, kulitokea tukio la waombolezaji kuzika jeneza tupu na mwili wa marehemu mtoto ambaye alijulikana kama Haruna Jairo Kiando, alikuwa na miaka 9, Mkinga, mkazi wa mtaa wa Igoma, kusahaulika nyumbani, kwa maana mwili ule ulisahaulika nyumbani, wakaenda kuzika jeneza tupu. Hata hivyo mwili huo baadaye ulikwenda ukazikwa kwa taratibu za kawaida. Lakini tukio la pili ambalo lilitokea tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2017, kuna mtu mmoja anaitwa Baraka Mwafungo, huyu ni miaka 22, Msafa, mkulima, ni mkazi huyu ya Pipeline, alifariki dunia kwa maradhi ya kisukari. Lakini tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2017, Ruthi Segeti miaka 57, Msafa, mkazi wa Pipeline, mama mzazi wa marehemu, akiwa na vijana wawili walifukua kaburi la mtoto wake na kutoa mwili huo kisha kupeleka nyumbani kwake na kuhifadhi kwa imani kuwa kwamba atafufuka. Hata hivyo mwili wa marehemu baadaye ulizikwa upya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2017 kwa usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Tukio la tatu ambalo lilivuta hisia sana kwa mwaka 2017 ni lile ambalo lilikuwa ajali ya moto na kusababisha uharibifu mkubwa. Kama nakumbuka, tarehe 15 mwezi wa 8 majira ya saa 3:30 eneo la Sido Mwanjelwa katika soko la Sido lililopo Sido kata Inyela tarafa Iyunga na jiji na mkoa wa Mbeya kulitokea ajali ya moto ambapo baadhi ya maduka, vibanda vya soko hilo viliteketea kwa moto. Hakuna madhara ya binadamu yaliyotokea, lakini thamani ya mali iliyoteketea inakadiriwa kuwa karibu milioni 500. Sasa labda tuangalie hali ya ulinzi na usalama katika kipindi cha sikukuu za Christmas mwaka 2017. Katika